Though si wote wanapenda. Do it at your own. Usifanye juu Meti amesema. I'm trying to talk about this, these people wenye wanafanya hiyo kitu kufurahishana. This thing we are to enjoy. Thank you so much, Crusher, for the support. Lazima tu enjoy. Na nikitaka tu enjoy tunafanyaje? Lazima tutumie all means. And that's why me I'll never date a pastor. Walai mi sidanganyi, mi ni gaidi. Si ati mi ni gaidi naweza ua mtu. I'll never date a pastor. Lazima tu tupatane mahali, kama ni kawaini tukunywe kidogo, ile ya kuchemsha akili. Usikunywe chrome ukienda kukulana. Chrome inakaushanga mtu, inakufanya unataka at the same time unakauka. So tafuta ka soft wine kadogo tu, kale tu kadogo, kale kenye tukifanya vitu zetu, yani mpaka unashindwa kabisa ni sisi. Hiyo nyumba ni yetu wenyewe. Imagine umetoka pale kwa bed, umeenda umefunga mlango, tuko tu wangapi? Wawili. Mi si sister yako, hatukuzaliwa na wewe, tumepatana kwa nini? Why can't we do it? Mbona tusienjoy? Mbinguni tutapewa mwili mpya. Just imagine kuna mwenye ako mochari amelala saa hii na alikuwa anakasia mzee. Kuna mzee saa hii hapa alimekaziwa, amelala na mkono katikati ya mapaja. Nikiongea hivi anasikia kushika, anaachilia.
In Kenya.
Tutakufa siku moja, mbinguni tutapewa mwili mpya. Hakuna mahali penye nitakufa atasema Meti alikuwa mzuri, alikuwa apeani. Sasa Metri ni yeye, Metri ni hii yako, tunataka tukate, pastor ndiye atakunywa nayo chai. Ulisikia wapi? Funny things, thank you so much for the support. By the way, we are funny. Thank you so much, Funny Things, for the support. I'd appreciate. Thank you. May God bless you, dear. Thank you. Make sure grab me, okay? Na uko na followers less. Hakikisha mnafuata Funny Things. Thank you so much for the support. Benny, thank you so much for the support. Na ukikuja juu kindly mute your mic. Usikuwe jirani mnafiki. Ula anajua tuko kwa mchezo, anakuja kutubisha, anauliza kama kuku ya black imeingia kwetu. Iliingia saa ngapi wapi? Na muendelee kutap tap screen. So that thing, it's me and you. Tunaweza fanya chochote kile, sio kwa kulazimisha. You have to marry your type. Understanding man. Mi nikikuja na laptop style, usiniulize na hii nani alikupea. Usitake kuchokora nini wadudu kwa zile uyoga zenye ziko kwa barabara zenye hautapika, hautachukua ende kupika kwako, we wachana nayo. Usiangalie kenye kuku inakula, hautakula kuku. Kama nimekuambia ni laptop, ni laptop. Let us enjoy together. Kama unapenda kulick, mi pia napenda kunyonywa. Yeah, 69 all the way. The more you do it, the more I do it. Titi for tati safi again. That's why mi nimesema mimi na pastor no. Hatuwezi endana. Kila mtu tuende nalo. Power tap the screen, share the live. Simaanishi mimi ni mlevi ati naweza lewa ni sahau kenye nafanya, hapana. Kale tu kadogo kwa kuchemsha akili. Usitumie hiyo jina ya kidia, usitumie hiyo jina. Sipendi. Okay. Ukipata umeleta msichana kwa nyumba then unajaribu kumguza then I lose interest. Nimesema vitu zenye zinafanya mrembo akose kukua na unyevunyevu. Kitu ya kwanza ni stress. This lady labda ametoka kwake kwa nyumba akiwa na stress. Kuna vitu mingi sana zinamfata. So wewe kufanya huu mrembo awet si rahisi. Let me tell you something, my dear brother. Unajua mi napenda sana kusema reality. Kuna wale wasichana wanajiuza. Ule msichana mwenye anajiuza, we uko pale umalize appetite yako. Amuko pale kufurahishana, but I'm talking of we people. Wale watu wenye tuko in love. Sisi tumependana, darling. I love you, you love me. So lazima akili yangu. Mario Dante, thank you so much for the support. Kiariage, thank you so much for the support. Wale watu wenye tumependana, tuko in love. We unaongea kuhusu ule msichana mwenye ulienda pale ukalipa shilingi 200. That lady hana interest na wewe. Na kwanza labda amekuangalia akachoka na maisha. Unaona wakati ulitoa trouser yako ukaweka pale kwa stool, ukaenda kususu, alifungua kwa trouser akapata uko na noti ngapi? Tatu, 200, 200 noti mbili na 100 moja ile mzee. Hiyo ni 500. Akajua una kakitu, mbona akuwe na interest na wewe? Atakauka kushinda Turkana. Bwana Yesu asifiwe. This lady is after money. Do you think it's after love? Kuna unafikiria kwa juu ya utamu?
Mi niko hapa juu ya utamu. I love you. I want us to enjoy. Na ule msichana ako after money. Let us differentiate those two things, my darling. Yule msichana mwenye umeita jina, umeita those pendangi jina, ako after money. Na mi naongelea watu wenye wako after utamu. So yule mwenye ako after money akikuja agundue hauna hiyo pesa, anaweza piga nduru hata pretend anasikia uchungu na hutafanya kitu, anaweza amka na aende. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tap tap screen, share live, pandisha mtu juu. Kuna nani Fazila alikuwa ametuma request, darling, hebu mlete juu. Turn off ni gani? Inaongeza feelings ama nyege kwa dem? Thank you so much, my darling. I love your question. Napenda sana maswali. Nimesema niko na nyinyi hapa. Niko kujibu kila swali. Turn off ni ile mtu anakutoa hamu. Ni kama wapike mrenda. Nijue tu umepika mrenda, alafu niende niue konokono nirushe kwa hiyo mrenda. Utakula hiyo mrenda kweli? Nitakuwa nimekupoteza appetite, si ndio? Yeah, mi nakumbuka shosho yetu kitambo alikuwa amepika ndizi. Sasa hiyo ndizi wakati ametoatoa maganda, akaenda akachuna matawi, akafunika nayo hiyo ndizi. Kumbe hiyo matawi yenye alikuwa anafunika nayo hiyo ndizi ilikuwa na konokono. Konokono ikaiva vizuri juu ya ndizi, ikaiva ikakaa kama nyama ya steak. Mpaka nachukia sana matumbo to date. Shosha akaenda akaangalia akaona konokono imeiva juu ya ndizi. Alitoa hiyo konokono vizuri, akaenda akatupa. Akatoa hiyo matawi, akaenda akatupa. Akatupakulia ndizi, akatuchotea strong tea, akatuambia wajukuu wangu kuleni. Alikuwa anatuita watoto wangu kuleni. Tukamwambia, ah, shosho, kwa nini wewe ukuli? Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Niko sawa, nimeshiba. So turn off ni ile mtu kukutoa hamu. Kama wewe my darling, naweza kukuturn off nikikuja kwako funny things. Labda umeniita kwako mimeti, nimefika pale kwako. Wakati tu nafika kwako hivi, wakati tu unaanza tu umetoa tu, unajua kuna wanaume unaendanga kwa nyumba yao, unapata ametoa shati, amebaki na kavesti ka white. Napenda sana mwanaume mwenye anavaa vest ya white, alafu mwanaume mwenye anavaa ile box ya checked checked. Sijui nililaaniwa ama ni nini, ama ni nyege zinanisumbua, but sio nyege, niko hapa na mwanaume naweza mpea anytime. Napenda sana mwanaume mwenye anavaa checked. So kwa ile hali ya kuvaa checked, nikikuja kwako funny things, nifike pale kwa nini yako nikushi, hey, na kakako si ni kadogo kai. Haki na si uko na kadogo. Si uko na kadogo uoshe. Haki walaka ni kadogo. David alikuanga na kubwa. Ilikuwa inatoka hapa inafika hapa. Ilikuwa kubwa kai. Uko sure hii itanitosha? Uko sure hii itanitosha love? Those are some of the turn off. So turn off ni zile vitu zinakukosesha appetite. Pia mrembo anakuwa turned off. Unapata tu umeenda kuona msee hivi, anaanza, hey, na mbona kwa video call ukuangi hivi? Aki walai napenda hizi matiti zako, napenda. Ukiwa na bra unakaanga poa. Ukivaa bra unakaa poa sana. Napenda ukivaa bra. That's you find some ladies wakiwa upande wa kitandani, anaweza toa manguo zote lakini bra hatoi. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu za kuturn off mtu. Turn off ni zile vitu zina maliza mtu hamu. Turn on ni ile kusisimua mtu. Ni ile kusisimua mtu. Unaambia mtu baba nakupenda. Unachukua kama ni mwanaume unachukua aka kakidole kakubwa, unashikashika hapo juu kwa ako kashimo, ni kama unagwaruza lakini haugwaruzi. Yaani unaenda ni kama unagwaruza mpaka unashika kale kamfupa kenye kanakuanga hapo. Kuna kale kamfupa, si kamfupa ni kamzizi, lakini ukishika na kidole unasikianga ni kama kamfupa. Unashika unashika unaona kanakuja, ukiona kameanza kurusha mate. Kameanza kurusha mate hivi, unaweka ulimi. Taka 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 taka. Ati hizi ni mawati. Utakoma. Ukikuja yake imagine nikikuona na negative comment, I'm going to block you. Sikudangani, nitakuwa ni block kesho asubuhi tukiggrow. Sawa. Make sure tap the screen guys, to share the live, connect na kila mtu, akisha kila mtu rafiki yako. Wewe toa hiyo roho ya shetani hapa. Hakikisha kila mtu rafiki yako, twende nalo. Okay. Kuna mtu anauliza Metu inaweza chenja ati Metu uko na mtu naulizia Mkisii aki taksi ni kome. Ati Metu unaweza change sauti kidogo.
Unaweza change sauti kidogo, niko peke yangu kwa kitanda. Justice for my mjulos. Sauti aje? Niongee polepole ama niongee kwa sauti? Hebu sema kenye nitafanya, my darling. I'm here for you. I'm here for you. Kuna wale wamekaziwa leo usiku, imagine hawajapewa, wako tu hapa wananisikiliza. Make sure umechukua hiyo earphone moja, pea huyo mke wako asikize kenye nataka kumwambia. Nyi wanawake wenye mnanyima wanaume, wacha tu niwaambie ukweli. Leo nataka tu kuambia, kama uko na mwanaume kwa nyumba na unamkazia, anakuitisha mpaka anatoka kwa bed, anapiga magoti chini kwa kuitisha ama kukuomba, na unamkazia, unamuonyesha mgongo, unainua kiuno juu ni kama Mount Everest, tutaki kumpatia. Ile siku tutampata sisi team Matron, utaregret. Last week I was talking about to the lady mwenye mwanaume wake sahii ni wiki ya ngapi ya pili amuitishi. Anakujanga kama ameingia amelala anaenda. Anakujanga kama ameingia, anakula analala anaenda, amuitishi. So I had to follow up this lady. Nikamuuliza kwani kulikuwaje? Hatunajua mwanaume alikuanga sumbua. Mtu anatoka tu hata hataki kujua umeshinda aje, anataka tu kila siku. Kwani hiyo ndio kazi imekuja? Alikuwa anamkazia. So it means this man amepata mahali penye hataitishangi. Unasikia tu baba, utapitia huko. Aki na unatoka job saa ngapi? Si utapitia kuja kule kenye unatupenda nimekupikia. Ukifika mahali pale, umrembo ndio anakupapasa. Anakushika nipple. Anakupeleka mpaka kwa bed. Anakuambia baba, now I'm with you. Anakupea kenye unataka. In short, anakuride. Na bibi yako ni yule analala kama panga ya kukata miwa. Hakuna siku hata moja amewahi kuwa juu na anakukazia ati nimechoka. Umechoka, ulikuwa unalima na umebeka kwa nyumba kama remote. Hatuwezi fulia mtu manguo, hatuwezi uza chipo. Shindo katika jina la Yesu. Aki nikikupata, nikipata mwanaume kama huyo, nashika hivi kwa mkono mpaka waseme niko na dawa. Mimi sina dawa. Kuna mtu amesema nibadilishe sauti, ndio naendelea kusoma hizo comment. Mbona unyimane shwali? Okay, kuna wanadada wanasema una nini kubwa. Hiyo ni ukweli. Okay, about the size, kuna ile kitu tunaita sihe na maumbile. Na ndio maana kuna hii madaktari wamekuja. Kama ni too much, unaweza wekewa ring. But ukipata nakwambia ni too much na hujawekewa ring, some of these ladies are pretenders. Na hapo ndio tunakuja mpaka na wale wenye wanafake kumoni kwa kitanda. Anakudanganya venye ni uchungu kabisa. Anakudanganya venye unamuumiza kabisa. Hata ukimaliza mchezo, hata mkiwa naye pale nje akienda kwa choo, akitembea, unaona ni kama ulivunja mguu moja. Hakuna kuumizwa, hiyo kitu ni blada. Hata kama ni kubwa aje, haiwezi zidi kichwa mtoto. Kama kichwa ilipita, ama kama kichwa inaweza pita shwali. Hiyo ni ubabi, uongo. Hiyo ni uongo. Some of these ladies are pretenders. Unapata hata hujaanza mchezo. Kai love, akisi ni kubwa. Kai, hii ni uchungu. Aki nitasikia uchungu. Na hata hujaanza. Wewe mkifika kwa kitanda ni wale wanalianga kama ambulance, sauti moja mpaka mwisho. Wewe mkifika kwa kitanda ni wale wanalianga kama. Una mafunzo mazuri. Thank you so much. Endeleeni kutap tap screen tukishare live. Make sure everyone is your friend. Hakikisha kila mtu rafiki yako guys, connect na kila mtu. Hapo juu pia kuna live goal. You can drop anything tukiendelea tukisonga. Ama unaweza elevate mtu yote mwenye unaona kwa guest. I think nimejibu hilo swali, nimetype mara mingi. Wewe uko sawa kabisa, asante. Sauti gani? Eh? Gani hiyo poa? Ama unataka gani?
By the way, Meku,
Yes, kama mama.
kuna siku moja nimekuwa nimejibu voice ya ndugu yangu Afrika, ni kijana. Akumbi nikituma voice kama niko live yako sauti naenda. Nitakutumia hiyo test. Akaniambia, mbona huyu dada anakaa na kasauti kazuri, ni wa wapi? Nikamwambia kwa nini unamhitaji?
Kai.
Akakosa natafuta kusema yes, but akasikia aibu kuniambia. Akaniambia hapana, naona na sauti nzuri tu, sauti ya mzuri sana. Nikamwambia eh. Nikamwambia ni rafiki yangu anaishi saidi za Kenya. Akasema oh, okay. Mwambia na sauti nzuri. Nikamwambia we koma hapo hapo, ishia hapo hapo.
Sasa boss lady, hutaki nipate mtu na niko single surely? Huwezi nipea ndugu yako kabisa na niko single, imagine.
Shindwa katika jina la Yesu, shindwa. Tamwachia sheria wako nani kimoko. Sasa yeye anakumbatia tuko naangalia kwa mtandao, nyinyi mko huku, yeye analala peke yake wakiwa na Maria. Maria anacheka.
Asante, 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 lakini nasikia tu wewe uko na sauti. Oh, sijui ni nini. Anyway, acha niendelee na maswali. Thank you so much, boss lady. Ambia ndugu yako niko msingo, sina mtu, natafuta mtu. Kuna mtu anauliza hapo swali. Jojo Jos, thank you so much for the support. Kuna mtu anauliza ni nini husababisha mwanaume kupoteza feelings? Thank you so much, my dear sister. Swali lako nzuri sana. Mwanaume pia huwa anapoteza hisia. Unajua unaweza toka Kakamega uende kuona mwanaume Kisumu, ufike kwake akose kufanya chochote, na mkae hivi mpige story na urudi kwenu, na mmekuwa mkiongea vizuri kabisa, amekuwa amekwambia venye anakutamani, lakini wakati unafika pale anakosa. Thank you so much, boss lady yake, asante, asante sana mama. Unafika pale anakosa hisia, anakosa hisia kabisa. So kuna vitu mingi sana zinafanya mwanaume anapoteza hisia. Kitu ya kwanza, mwanaume akiwa na stress hawezi perform kabisa, hawezi fanya anything. Mwanaume akiwa na stress hawezi fanya anything, and that's why. Okay, sawa, nataka kuongelelea hiyo, darling. Na that's why unapatanga wanaume wengi sana akitoka tuko kazini, unaweza pata tu amelala, ameangalia tu juu hivi. So you as a lady, you are not supposed to make noise at this woman, man. Hufai kumpigia kelele, inafaa umpeleke taratibu.